Ripoti ya maridhiano kati ya viongozi wa Kenya Kwanza na wale wa upande wa upinzani tayari imeanza kupigwa na mawimbi makali, baadhi ya wanasiasa kutoka pande zote mbili kuikashifu. Martha Karua kupitia mtandao wa kijamii ameelezea ghadhabu yake akipendekeza ripoti hiyo kutupiliwa mbali kwani haijatatua gharama ya juu ya maisha miongoni mwa masuala mengine ikiwemo uchaguzi. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi naye amesema Wakenya wamesahaulika, akisisitiza kuwa watasubiri miujiza ili kujikwamua kutoka kwa matatizo yao.
Sijaona kitu hata moja ya cost of living, hakuna, nimesoma. So if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time.
Kuhusu masuala ya uchaguzi, ripoti hiyo imependekeza kuongezwa kwa jopo kazi la kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kutoka kwa maafisa 7 hadi 9 na vilevile kubuniwa kwa afisi za waziri mkuu na ile ya upinzani. Haya ndiyo baadhi ya masuala ambayo yameonekana kuungwa mkono na Rais William Ruto pamoja na kinara wa upinzani Raila Odinga.
Those that belong to the executive, I will make sure that we execute without any delay. The job of the rest of us as Kenyans now is to unite and move together into the future.
To ripodno an pok asomo be pok anene. Ok adwa lose sani. Uwinjo maber?
Wametoa ripoti lakini sijaisoma, sitaki kuiongelelea, lakini mimi naona jambo.
Winjo maber? To nitie gima wadwaro e iye kanyo wabiro neno. Wach mar ripodno pod ok alose kawuono.
Nyinyi mnaona? Mnaona?
Wandaye gima chochung'.
Mnaona nachokiona?
Winjo maber jothurwa?
Tunaingia, tutaingia vizuri, lakini kuweni watulivu watu wangu.
To an ang'eyo aneno kucho, buneno gima aneno cha? Buneno gima aneno cha? Buneno gima aneno cha? Unene? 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 Wadhi donjo.
Na kutia chumvi kwenye donda, Eugene Wamalwa ambaye ni mmoja wa kamati hiyo ameapa kutotia saini na wala kupokea marupurupu, akisema mazungumzo hayo hayakufikia malengo ya kuwasaidia Wakenya. Hii inaonyesha wazi dukuduku miongoni mwa wanasiasa ambao huenda wakayumbisha utekelezaji wa ripoti hiyo.
Our country can no longer continue, number one, to discuss about which leader will occupy which position. Maneno ya vyeo ati hii kiti ama ile, I believe it is the wrong timing to discuss about those things. Most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work.
They are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended, to do whatever they have recommended in Parliament.
Kadhalika, kamati hiyo ililemewa kuafikiana kuhusu kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta na hata nyumba. Je, ripoti hiyo itafaulu? Kevin Mutai, NTV.
Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba watu watano wameuawa usiku wa kuamkia leo katika